Mada yetu ya leo inasema madhara ya kutokuseksi kwa muda mrefu ni tatizo, yaani ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mtu unakuwa unacheka cheka tu ovyo, yaani unakuwa kama chizi fulani hivi hajielewi, lakini kumbe unajielewa. Ni tatizo moja tu ambalo linakuwa linakukosti kwa muda mrefu sana. Mtu yoyote awe mwanaume awe mwanamke, inakuwa ni tatizo mtu usiposeksi muda mrefu. Sometime unakuwa una stress nyingi, hiyo pia ni tatizo kubwa, kwa sababu unajua mapenzi yana sehemu yake kubwa sana. Kwa nini mapenzi yana sehemu kubwa? Kwanza unapokuwa umeseksi kwa muda unaotakiwa, stress zinapungua pia, yaani mambo yako mengi utayafanya kwa usahihi vizuri, kwa sababu mapenzi yana sehemu kubwa sana, yana nafasi kubwa kiujumla. So unajikuta yani mtu ambaye hajafanya mapenzi muda mrefu, unajikuta tu mtu yoyote unajichekesha chekesha tu, yani wewe upo upo tu, mtu anaweza akakuona mjinga, kumbe unazo zako timamu, lakini hiyo yote ni kutokufanya mapenzi. Jamani, mapenzi yana raha, mapenzi yana raha yake. Tusifanye masiara kwenye mapenzi. Mapenzi yani yana sehemu kubwa sana, yani yamechukua nafasi kubwa kiujumla, hasa kwa mwanamke. Yani at least hata mwanaume kidogo anaweza akawa strong kidogo kuliko mwanamke, lakini kwa mwanamke inakuwa tatizo. Yaani unaweza ukaonekana labda kicheche, sijui ukoje, lakini ni kwa sababu hilo linakuwa tatizo kubwa sana, yaani ni tatizo. Kwa hiyo tuwe tunajifunza labda yaani usiwe mtu unakaa sana kwa muda mrefu, inakuwa too much. Yaani inakuwa too much kwa sababu kwanza baadaye inakuwa affect yani hata kiakili pia kisaikolojia inakuwa tatizo. Unaona eh? Sometimes unakuta labda mtu umri umeenda sana, alafu mtu unakuta hujafanya hivyo vitu kwa muda mrefu, inakuwa tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia kila siku kwamba mapenzi yana sehemu kubwa sana. Watu wasifanye masiara na jambo kama hilo, yani sio jambo la kufanya masiara yani. Nadhani hata watu mnakuwa mnaona mifano, yaani mtu unajikuta ni muda mrefu hajafanya hicho kitu, yaani mpaka urudi kwenye hali yako ile ya kawaida inakuwa tatizo tena baadaye, kwa sababu unatumia muda mrefu sana kurudi katika hali yako. Kwa sababu ninapokwambia hivyo, yani ukikaa muda mrefu sasa na kila siku vile unapokuwa umekaa muda mrefu, umri nao unasogea. Simaanishi kwamba mapenzi labda unakuwa hujafanya kwa miezi 2 au kwa mwezi mmoja, hapana. Yaani namaanisha kuna watu inakuwa too much, yaani mtu hana habari kabisa, yani ile inakuwa tatizo, inaweza ikakuletea hata matatizo baadaye. Ni tatizo kubwa sana, tulielewe hilo jamani. Kwa hiyo tujitahidi simaanishi kwamba labda ukifanya sana mapenzi ndo unakuwa labda una tabia za ajabu, hapana. Mapenzi yana sehemu yake, huwa na mpenzi wako wewe mmoja tu, lakini ndio muwe sasa mnafanya mapenzi, sababu mtu unapokuwa unakaa hivyo muda mrefu inakuwa tatizo, baadaye itakuletea matatizo, ni ina affect kweli, hata daktari anakwambia kabisa yani. Na yani hayana tiba kusema kwamba unaweza ukaenda hospitali, hapana. Tiba ni wewe mwenyewe tu utajiongeza. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Ni kwa hayo machache, usikose kulike, kusubscribe na kucomment. Okay.